Kuliko ndugu yangu?
Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Unaitwa nani?
Naitwa Kilamba Ukwaju.
Sasa kinachokusababisha ulie hapa ni nini? Ni mwenendo mbaya wa timu yako au ndio pia?
Hapana, mimi nafurahia Yanga inapofungwa. Nafurahia sana kutoka moyoni kwa sababu Yanga inapofungwa mimi hapa ndugu zangu kule jela wanapata nafasi ya kutoka.
Sasa masuala ya jela na Yanga yanahusiana nini labda?
Ilipofungwa na Mbao.
Ndio.
Unajua nini kilitokea?
Hapana.
Juu Babu Seya.
Sijajua.
Babu Seya.
Kafanyaje Babu Seya?
Babu Seya alitoka gerezani.
Ah, kweli.
Kwa lazima Yanga ifungwe, ndugu zetu watoke. Na mimi namuomba Mungu kuanzia ni miaka inayoendelea huko jamani, tufungwe tu ndugu zetu watoke jela. Mimi ni Yanga daima, nasema Yanga ifungwe mpaka tukome.
Sawa, baada ya hapo sasa
Kaja tukacheza na Prison.
ndio Mbeya nakumbuka ile.
Tukafungwa.
Ndio.
Akatoka huyu mbunge huyu Sugu.
Nani?
Sugu. Mimi nakwambia Yanga jamani, Yanga. Mungu ifanye Yanga ifungwe, ifungwe daima. Ifungwe Yanga kwa sababu inanisaidia mimi. Mimi na ndugu zangu jela kule.
Kwani wewe mshabiki wa timu gani sasa?
Mimi Yanga kindakindaki. Mimi Yanga unavyoniona. Lakini nataka ifungwe mpaka tukome, ndugu zangu watoke kule.
Sasa niambie baada ya hapo sasa.
Baada ya hapo sasa jamani, Yanga, Mungu ibariki Yanga, ifungwe, ifungwe tu jamani, ifungwe.
Silie, silie, silie ndugu yangu.
Nakuja kufungwa. Nakuja kupigwa goli moja na Simba. Pigwa goli moja na Simba takatifu.
Nakumbuka Nyoni huyo.
Jangwani pale mwendo kasi.
Imefanyaje mwanangu?
Palijaa maji pale, watu wanavua samaki. Utafikiri mtoame pale.
Kweli.
Yaani nakwambia Yanga ni Yanga ya matukio.
Ni kweli.
Yanga ya matukio daima mbele, tufungwe, tusirudi nyuma.
Kwa hiyo na maana wewe hata swala la pale wafadhili sijui waje sijui nini wewe hutaki.
Migogoro iendelee, migogoro ikiendelea si ndo tunafungwa sana, ndugu zangu jela wanatoka. Acha hiyo. Hawa. Mtibwa hapo.
Ndio baada ya Mtibwa napo.
Baada ya Mtibwa kutupiga goli mbili.
Nini kimefuata?
Dada yetu huyu Elizabeth Michael Lulu. Ameachiwa Yanga ya matukio jamani. Mungu ijalie Yanga ifungwe, ifungwe mpaka tutafutane pale Jangwani, tusionane yani. Tusionane. Yanga ifungwe.
Inapendeza, inapendeza.
Ni kweli.
Inapendeza. Wewe ni special, mshabiki special, wewe ni mshabiki special kabisa.
Na ninapokuwa mimi mshabiki na nina kadi ya Yanga. Mimi nina kadi.
Kweli?
Usina mimi naongea kwa uchungu, naongea kutoka moyoni, nina kadi mimi. Usinione hivi. Lakini tufungwe mpaka tukome.
Sawa.
Kwa sababu ndugu zetu wanatoka.
Anakwisha, sawa. Baada ya hapo
Baada ya hapo sasa tunakwenda huku za kimataifa.
ndio.
Tunakuja kupigwa goli 4. Tumepigwa 4 jamani, 4 mpaka mafuta yakawa adimu. Mafuta hayaonekani.
Wapi mafuta? Mafuta ya nini? Wapi?
Mafuta ya kula. Mheshimiwa tu ndo kaenda kusema jamani, basi yafanyeni yawe huru bandarini.
Bandarini. Okay.
Goli 4 hizo za Yanga.
Yanga ya matukio.
Ndio maana nakwambia Yanga.
Ile ya juzi waliofungwa na nini huko Algeria si wapi? Na Waarabu.
Yanga ya matukio baba. Yanga ifungwe baada ya kufungwa 4.
Ndio.
Kimataifa huko mafuta yameadimika jamani, mafuta hayaonekani, yameadimika nchi nzima. Yanga ya matukio.
Mafuta ya nini hayo?
Si mafuta ya kula.
Ikawa paka ikawaje?
Mpaka rais anakwenda kule sasa, anatoa ruksa jamani, basi acheni bandarini kule. Sasa unaona Yanga kawaida hii?
Okay.
Unaona ichukulia Yanga kawaida?
Yanga ya matukio.
Yanga ifungwe. Ikifungwa Yanga mimi nakwambia kabisa, yani Mungu mimi namuomba mpaka kesho pale Jangwani tusielewane.
Sasa haya jana hapa mmeona kama mmetoa draw na wapinzani wenu Lion. Sasa kipi ambacho labda tukio gani ambalo linaweza likametokea?
Niliumia sana. Niliumia sana kuona Yanga inatoa suluhu pale, niliumia sana.
Alafu mpo nyumbani.
Alafu tupo nyumbani kwa sababu hakuna tukio lolote lililotokea zaidi ya kuingia kwenye mfungo wa Ramadhani tu.
Na wewe kwa nataka labda Yanga ingefungwa, labda unatarajia labda una ndugu yako yote iko jela, labda anaweza atoke.
Angefungwa jana. Kuna ndugu yangu alitakiwa atoke pale.
Nani?
Huyu hapa huyu.
Huyo nani?
Si mtobo wa macho.
Nani?
Scorpion.
Toba. Kweli?
Ndio.
Kachelewa sana.
Nasema tufungwe mpaka tukome.